Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa tuna kitengo cha watoto njiti na tuna upungufu mkubwa wa mashine na dawa inaitwa Lung Surfactant ambayo dozi moja inauzwa shilingi 500,000 na mtoto ili asurvive anahitaji dozi tatu. Serikali ina mpango gani kuangalia kwamba dawa hizi angalau zinawekewa ruzuku ili kupunguza gharama hiyo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, moja kwanza sio dawa kuwekewa ruzuku kwa taratibu na sheria na taratibu za Wizara za Afya ni kwamba huduma ya mtoto chini ya miaka 5 including hao watoto njiti ni na mama na mtoto ni bure, kwa maana kwamba na tunaposema mlitupitishia bilioni 200 kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba, hilo eneo tutakwenda kulielekeza nguvu nyingi kuhakikisha kwamba watoto njiti wawezi kukutana na matatizo hayo.